Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. Amma ba'd, baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ucha Mungu pekee ambao utamfanya muumini apate hadhi mbele ya Mola wake. Ni ucha Mungu peke yake ndo ambao utamfanya muumini akapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo maisha ambayo ya peponi yana mwanzo mwisho hayana kabisa. Ni maisha ambayo yana mwanzo mwisho hayana. Na katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala aliokuwa nao kwa viumbe wake, yeye haangalii rangi ya mtu wala cheo chake wala hadhi aliyokuwa nayo wala anapoishi wala rangi wala ufupi wala urefu, bali uadilifu aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni ucha Mungu tu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama akramakum indallahi atqakum, hakika si mengineyo mbora mbele ya Mwenyezi Mungu basi ni yule ambaye ni mcha Mungu tu. Huyu ndo ambaye atapata ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni mwezi 16, tumezoea kuita ni mfunguo tisa. Katika miezi kama hii mfungo tisa utaita au Rajab au Shaaban, harusi ndakuwa nyingi sana kweli kweli. Zimeanza jana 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 harusi, leo zinaendelea. Kwa hivyo watu wanaoa sana kweli kweli, lakini hatimaye baada tu ya muda mchache unasikia kwamba watu wale wameshaachana zamani. Kipi kinapelekea kuwakuta wajane wamejaa kila pahala? Ukienda masokoni huko anapanga vitu, yule anapanga embe, yule nazo, ukimuuliza ame ni mjane na watoto watatu wanne nao mimi sasa. Sasa hili lilikuwa ni tatizo kweli kweli, na Uislamu Ndio dini ambayo ilielekeza kabla ya kutoa talaka nini ufanye kwanza na vipi talaka uitoe. Basi Uislamu umekupa maelekezo vile vile. Lakini kwa bahati kwamba vijana wanavamia tu ya mambo, hawataki kutafuta elimu kwanza, kujua nini maana ndoa, kitu gani ndani ya ndoa unatakiwa vipi uwe. Hawataki kutafuta elimu hii. Imekuwa ni kwamba mtu jambo dogo sana yeye anatoa talaka. Kumbe Uislamu ulikutaka ya kwamba uangalie unasemaje Uislamu, kwa sababu suala la ndoa la changamoto kweli kweli, suala la ndoa la changamoto sana kweli kweli. Lazima uwe ni mtu ambaye mstahamilivu, usione wazee wanakotoka nyuma walioishi miaka 60 au 70 bado mpaka leo wanaendelea, washakuwa wazee, hujasikii hata siku moja kwamba wameachana, bali walikutana na changamoto za aina mbalimbali, lakini walijaribu kustahamiliana. Hasa Uislamu umeelekeza namna gani pakitokezea matatizo baina ya mke na mume, maelewano hakuna, basi njia gani upite? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an Karim, anasema wallati la takhafuna nushuzahunna, wallati na wale wanawake ambao, wallati na wanawake ambao takhafuna nushuzahunna, mnaogopea, mnachelea kutokuwa watiifu. Wamekuwa hasa wametoka nje ya utiifu, mwanamume hatiwi tena. Sasa imekuwa katika habari ambayo kwamba sasa mwanamume hana thamani kwa mkewe kabisa. Anaweza kamuona pale akaja nyumbani akahitaji chakula, habari hana kabisa. Kwa hivyo kaacha kabisa utiifu kwa mumewe, ya kwamba karudi anataka kufanya kitu kadha kadha, hana habari kabisa. Anasema walati Allah, na wale wanawake ambao takhafuna nushuzahunna, mnaogopa ya kwamba wamekwenda kinyume, wametoka katika taa ya utiifu. Basi Allah anasema la mwanzo kwa mwanamke huyu, faidhuhunna, mpeni mawaidha huyu, mpe mawaidha kwanza, mwendo uliokwenda sio mzuri, anaka sasa umwekitako umweleze kwamba hii njia unakwenda si nzuri, Mtume anasema kadha, Allah anasema kadha. Ikiwa mume kasoma, basi naam, atamta mkewe, atampa maelekezo maalum ya kwamba sasa hii njia hii unapokwenda, mimi ni mume natakiwa nifanye kadha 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 kadha. Amweleze Mtume kasema kadha, Allah akasema kadha, ampe mawaidha vizuri kwa kweli. Akimpa mawaidha na huenda akabadilika. Hii ni njia ya kwanza kabla ya kufika wakati wa kutoa talaka kabisa. La pili, Allah sema wahajuruhunna fil madaji'i, anasema Allah wahameni, kama adabu ya kwanza hii. Hakubali mawaidha, akutulia maneno, hebu ondoka na ushekhe wako huko, ala akakwambia ondoka na hizo aya zako msomee fulani huko, unansomea mia aya. Basi jingine la kufuata baada hapo, anasema Allah wahajuruhunna fil madaji'i, anasema Allah wahameni katika maradhi. Wenye kutafsiri watu wamekhtalifiana kuhama kwenyewe, vipi uhame? Wakasema wengine utoke nje ya nyumba, wengine wakasema upe mgongo, alimradi kwamba agundue ufanye kitendo ambacho ajue kama hichi, naam, hapa mume wangu kasirika. Wengine wakasema lala chini, yeye yuko kitanda, wewe lala chini pale. Ukilala chini atajiuliza mwanamke ambaye aliojifahamu yeye ni mwanamke, kwa nini mumewe kashuka kalala chini? Atajiuliza, atapata masuala mbalimbali, itakuwa kuna nini hapa? Bila shaka ikiwa ni mtaalamu basi naam, la ndo wale wale ambao wasiopita hata chuoni, hakupita kabisa madrasa, atamwambia wewe lala chini, kama utaliona mbwa le mbwa kutafune, mimi niko juu ya Dodoma 6 kwa 6, nageuka ninakotaka, wewe lala chini. Hana habari, habari hana kabisa. Kwa sababu gani? Hajui kama ni adabu kwake vile vile. La tatu, Allah anasema wadhribuhunna, Allah anasema wadhribuhunna, muwapige. Pigo gani? Mtu sallallahu alaihi wasallam kaeka wazi, unampiga mwanamke pigo ambalo halitomletea madhara. Usije ukampiga usoni, mtu akakataza kabisa mwanamke ukampiga usoni, kwa sababu usoni ndio sehemu ambayo mwenye shepu yake nzuri iko pale, ukampiga hatimaye ukampasua, sasa ikawa ni mtihani. Kwa hivyo utampiga pigo ambalo mtu akasema halitoleta madhara kwake, ili ajue tu kwamba hapa nimepigwa na mume wangu kwa sababu kitu kadha kadha kadha. Akasema fa in ata'anakum, kama watakutiini katika njia hizi aliyozungumza Allah, Fala tabghu alaihinna sabila, Allah wasema msiwatafutie tena njia ya kuwaudhi wakati wamerudi katika njia ya Allah. Basi hapo tena panafikia washakutiini, wanakubali amri ambayo unamwelekeza hichi fanya kadha, vaa hijabu, yuko tayari anavaa hijabu, hatoki nje sasa akiwa ni makwapa wazi au kanga ya kifua. Baadhi ya wanawake hawaelewi, asubuhi akiamka anatoka na fagio lake asubuhi uwanjani, kavaa kanga ya kifua, nywele wazi, anafagia. Au kaenda kuchota maji kisimani, maji tamu siku kama hizi, anakwenda kutafuta maji, ana kanga ya kifua. Ala, unamwambia vaa nguo vizuri, kwambia ala, sishavaa hivi hivi, sivyo, ndio nishavaa basi, vingine sijui mimi. Ala, huyu anataka maelekezo mazuri, kakataa. Basi naam, Allah anasema tena, anatoa maelekezo Allah kabla ya kuendea jambo la talaka. Kwanza usiende huko huko mbali, chukua hatua baada ya hatua, kama ambavyo ulivyokwenda kutafuta mke yule, ukapeleka watu maalum na mtaka fulani, basi naam, upitie njia zile kwanza. Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, anasema Allah, endapo patatokezea mfarakano baina ya mke na mwanamume, mke na mume nyumbani, kuna mafarikiano kama watu wafahamiani, basi Allah sema fab'athu, pelekeni wapi? Hakama min ahlihi, min ahlihi, wapi? Upande wa hukumu ya nani? Ya upande wa nani? Wa jamaa wa nani? Wa mume. Mume wakutane, wa hakama min ahliha, na wa jamaa vile vile wa mwanamke wakutane, ubabani na umamani, wote kutane pale. Upande wa mume alete watu wake na mwanamke walete watu wake, wakutane pale pamoja kabla ya mweli la kutoa talaka. In yurida islaha, ikiwa wanataka wawili wale kutengenekewa, yuwafikillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawapa taufiki ili makubaliano. Bibi ataeleza ya kwake mbele ya watu wake, na mume ataeleza aliyokuwa nayo mkewe pale. Yatazungumza mambo yale, na huenda wakiwa na nia njema, basi naam, yakatengenea. Ikiwa watu wanapita njia hizi, lakini vijana leo hawana. Anakwambia bana, wanawake wako tele bana, la atanitambia mimi bana, hawezi akanitambia bana, namwambia tuende zetu disco bana, hataki, anavaa mashungi bana, vua hataki, anampataka kapata mke mzuri. Kuna watu bana wanapata wake waliokuwa wazuri, wako vizuri kweli kweli, lakini bado anataka kumtoa kule aliko kule. Mambo ya kuvaa mashungi hataki, anamwambia bwana, unavaa mashungi kama mzee bana, wewe mtoto mdogo hivi sasa bana, nataka tutoke leo, leo kuna kitu kadha kadha, bwana wenzetu wao ndio kwa mashungi, tafuta kanzu ya kubanda bana. Sasa ikiwa kuna hali kama hii, itabidi mwanamke lazima yeye sasa akiona huyu ananipeleka pabaya, mbona ninakotoka kwa wazee wangu wamenivisha nguo nzuri, leo huyu ananitoa anaambia nisivae, atafute wazee wake pale waje na wanaume wa vile vile, mwanamume naye walete wake, wakutane pamoja wazee upande wa mume na mke, papatwe mjadala yale ambayo yalikuwa haki yazungumzwe kabisa. Ikiwa hakuna solution yote, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wakaidi, hata ukamwelekeza vipi hakubali, kakataa kweli kweli. Basi kuna njia zake mwanamke yule, vipi umpe talaka? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahassul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa maelekezo kwa mtume kwanza. Inafika wakati mwanamke pagumu kweli kweli kuendelea naye, inabidi sasa talaka itoke tu. Basi Allah sema ya ayuha nabii, e mtume we, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowapa talaka wanawake, fatalliquhunna, wapeni, ya bimaana waacheni wanawake hao, liiddatihinna, wakiwa katika nini, eda zao, wa ahsul idda, kisha muhifadhi vile vile eda.
Wattaqullaha, kisha muumche Mwenyezi Mungu, rabbakum, mola wenu mlezi. La tukhrijuhunna min buyutihinna, la tukhrijuhunna, msiwatoe katika majumba yao, wala yakhrujna, na wala wasitoke vile vile, ila isipokuwa ayatina bifahishatin mubayina, pale watakapokuendea uovu wa wazi wazi. Sasa kabisa hapa ndani ya nyumba akileta uovu mtoe. Allah sema watilka hududullahi, hiyo ni mipaka Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi, na yeyote atachupa mipaka Mwenyezi Mungu, basi faqad dhalama nafsahu, huyo kaidhulumu nafsi yake. La tadri, hujui, laalla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da dhalika amra, akazusha kwa jambo hilo ameelekezwa haya aliotoa ya kwamba wanawake wasitoke katika majumba wala wasitolewe. Huenda Allah akazusha jambo. Kitu gani? Tega sikio kidogo. Allah aliposema neno haya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa maelekezo, sababu Uislamu ndio dini sahihi peke yake peke yake ya kupa maelekezo mpaka ya kuishi katika nyumba baina ya mtu na mkewe, kila kitu kinaeleza. Hebu niambie, mfumo gani ambao wa maisha unaojua wewe ulivyoelekeza kwamba wanawake, mke na mume nyumbani wakigombana wafanye nini? Lakini Uislamu kama tulivyoeleza, umekueleza baada ya kuona kuna ugomvi utafute wapi uende wapi, ukamtafute wazee wake mwanamke na wako wewe wanaume wakutane pale, ili pazungumze nini tatizo, ili watu waendelee na maisha. Ni Uislamu pekee kabisa. Basi yukhatibu Allahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu, anamkhutubia Mwenyezi Mungu mtukufu mtume wake, qaida al-umma, ili kuongoza umma ila alkhairi, katika khairi. Basi anasema anafanya hivyo Allah kwa uongoza umma huu katika khairi, ya kwamba bi anna almuslima, hakika ya Muislamu, idha arada, anapotaka an yutalliqa zawjahu, kumpa talaka mkewe, falahu dhalika, jambo hilo ni ruhusa kwake yeye. Huzuilii kwamba Uislamu umekwambia uishi na mke huyo huyo tu. Inafika hatua itabidi talaka itoke. Mwanamke fika wakati, kuna mmoja aliambiwa na mkewe hamtaki tena, sikutaki, nipe talaka yangu. Kuna tatizo gani? Ah, nimeamua tu. Ala, umeamua eh? Basi mimi talaka sikupi. Ala, hunipi, basi sawa. Mwanamke akaamua kwa siku ile kutafuta chupa ya kigai, kaitwanga twanga ile, mfano ambaye za Fanta za zamani za kigai zile, kaitwanga vigae ile vidogo vidogo ndani ya kidu, katafuta ugali kaupika mzuri nyumbani na mchuzi ile ambao wapweza mzuri kautengeneza. Basi ya kutengeneza ili anamwekewa atapokuja mumewe, akila tu, wewe unazania vigae vya chupa vile vikiingia ndani ya tumbo utakuwa salama. Kwa bahati ile shughuli anaifanya mtoto wake mdogo yuko pale, anaangalia, ala, mbona mama leo kachukua chupa leo kaiponda, kachukua unga wa muhogo kutengeza ugali, alafu kamwekea baba, kuna nini hapa? Baada tu ya mzazi mwanamume kuja, baba mtu akaitwa pembeni na mwana, akamwambia njoo baba, leo ni mwana maajabu kidogo, mtoto mdogo lakini akili yake inafanya kazi vizuri. Akamwambia ni mwana mama kachukua chupa kaitwanga vizuri, baadaye kachukua na unga wa muhogo kapika ugali, ndio ule pale. Mzee kufika ndani, anafunua ugali wake, anafunua kawa pale, utazama, mbona leo kuna vitu vinang'arang'ara, mbona si hali ya kawaida. Kila akitizama anang'arang'ara, akatafuta kimoja akakigusa, ah, kinachuna. Akamwita mke akamwambia, njoo, vipi, mbona fanya hivi? Akamwambia, nimekwambia niache. Ala, si kwamba niache? Akamwambia basi kama uko tayari, kamwandikia. Hakurudi. Alo, hapa mambo ya kutoa na roho kwa hili, hapa hakuna, bora basi. Wakati fika hatua hii, hapa hakuna tena. Basi Uislamu imefika wakati ya kwamba ukaona mambo hayendi, ili poe pazuri, maisha ni vizuri, ni kutoka talaka. Lakini sasa je, utatoa tu unavyotaka wewe? Bali Uislamu umekuelekeza vipi talaka ile uitoe. Basi anasema walakin, lakini alaihi, ni juu ya mwanamume huyo, an yurai, ya kuchunga, fi dhalika alwakti, katika wakati wa kuitoa talaka, alladhi, ambayo yutalliquha fihi, atamwacha katika hiyo mke wake.
Fala yutalliquha, asije akamwacha mwanamke huyo, illa isipokuwa fi tuhuri, katika usafi, lam yujami'aha fihi, hajakutana naye katika suala la ndoa. Anampa talaka mwanamke katika hali ambayo hajakutana naye katika swala la ndoa. Iwezekana pengine jana au juzi kakosha nywele mwanamke, sasa pale ukatokeza ugomvi, basi naam, pale utampa talaka yake. Lakini jana ilifika wakati mlikutana, asubuhi yake imegombana, ukatoa talaka, hapa utakuwa umekwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Talaka itasihi, lakini je, ni kwamba umekwenda kinyume na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyetoa maelezo hayo ni Allah, ya kwamba anataka umuache mwanamke yule akiwa katika usafi au tahara ambayo mwanamume bado hajakutana mwanamke yule kabisa. Anasema fa in faala dhalika, akifanya hivyo, fa alaihi an yuhsiya alwaqti, anatakiwa achunge wakati, wa yathbit ayami liiddati, kisha adhibiti na siku za eda vile vile, liyarifa wa taarifa intihaa iddatiha, ili mwanamme ajue na mwanamke ajue mwisho wa eda yake ni lini. Leo ukimkuta naye katika masala ambayo ushakuta naye utamchanganya kidogo, lakini unampa talaka yake katika usafi ambao hujakuta naye, anahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiwa safi eda yake imemalizika kabisa. Kwa hivyo unamwacha mwanamke akiwa katika eda ambayo mwanamume haja, katika hali ambayo unamwacha mwanamke katika hali ambayo bado hajakutana kabisa na mumewe kabisa nyumbani. Anasema wa ala almu'mini, na juu ya muumini, an yakuna musahiban littaqwa, anatakiwa afungamane na jambo la ucha Mungu. Lipi hili? La kufuata amri ya Allah. Aliposema Allah wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mola wenu mlezi, ni kufuata ile amri ya kwamba usije ukamwacha mwanamke mpaka katika usafi ambao ya kwamba hujautumia kabisa. Tena wa khashyati fi kulli amalin, na kuwa na hofu yani juu ya kila matendo yake amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo liyakuna, ile iwe amaluhu, matendo yake sahiha, yawe sahihi tena salima, yamesalimika kabisa. Ukifanya hivi utakuwa umefuata ule utaratibu mzima wa Uislamu ambao ulivyoelekeza kabisa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni tarehe 29, tutaita mwezi wa Disemba au mwezi wa 12, na siku kama tatu, 30, 31, alafu kuna tarehe mosi pale ya mwaka wa 2024. Ni kwamba baadhi ya Waislamu wamejisahau kabisa, wanasherehekea mwaka huu mpya unaingia wa 24 kwa furaha kabisa, wanatoka wanakwenda wengine sehemu mbalimbali, wanasema wanafurahia mwaka mpya, furaha. Hatimaye wanapiga mapilau kweli kweli, wanafuraha kweli kweli. Kumbe sivyo kabisa. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea idi zetu mbili tu, hii ndio za furaha. Inakuja idi ya mfungo wa tatu, Idi al-Adha, au idi ile ya mfungo mosi, baada ya watu kufunga Ramadhani, ile ndio sikukuu ya kwanza, na ya pili ni ya mfungo wa tatu. Basi hizi ndio siku mbili za furaha. Zilizobakia zote watu walizojiwekea duniani ikawa ni furaha kwao, basi hizo ni bida ambazo wao wamezizua wenyewe.
Hizo Uislamu hazitambui kabisa. Uislamu hautambui isipokuwa sherehe mbili hizi ambazo ndio sikukuu ambazo Uislamu umeziweka, lakini nyingine zote ambazo watu wamezusha wenyewe wakaziweka katika ulimwengu huu, basi Uislamu kabisa hazima katika sheria ya Kiislamu kabisa. Sasa baadhi ya Waislamu washajitayarisha hivi sasa, wanafanya matayarisho maalum kuisubiri siku hiyo, wanakesha. Hatimaye utakuta mabarabarani watu wanachoma maringi, wanafanya kila la aina, alimradi imekuwa ni fujo kweli kweli, mambo ambayo hayamo kabisa katika Uislamu. Wanaofanya hivi ni Waislamu, na wengine ni katika masiku ambayo ya kulewa sana kweli kweli, wanasherehekea mwaka mpya, wanasema wanalewa sana, wengine kwa mabaa, wengine wapi, wengine wanatoka na kwa fumba kabisa, wanasubiri kuanzia saa 2 au kuna tara maalum ya siku kusherehekea nini mwaka mpya. Wanakwenda pale katika tarabu wale Waislamu, wasi wengine ni wale ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio wale wako tarabu pale, wanasema leo ni siku ambayo ya kusherehekea mwaka mpya mwingine. Wapi wamepata? Wamezua wenyewe katika mambo yao kidunia kabisa. Sasa tukirejea baada ya hilo, ni sasa tunakwenda katika jambo letu la suala zima la kutoa talaka. Anasema baada ya kutoa talaka, uliyemwacha mwanamke wapi akae? Basi Allah, maelekezo ya Uislamu yako hivi: walmu'tadatun, na mwanamke ambaye mwenye eda aliyoachwa na mumewe, takuudu, atakaa fi manzili zaujiha, ndani ya nyumba ya mumewe, atakaa mle mle. Umempa talaka mwanamke. Uislamu unakutaka mwanamke yule abakie ndani ya nyumba ile pale pale kabisa. La yajuzu lahu, haijuzu, bimaana haifai kwa mwanamume an yukhrijaha, kumtoa mwanamke yule kabisa. Wala yajuzu, wala haifai kabisa laha, kwa mwanamke yule an takhruja, kutoka katika nyumba ile, hatakiwi kabisa. Je, haya ndio yanofanywa na Waislamu wa leo haya kweli? Mwanamume kamwacha mwanamke, anamwambia toka hivi sasa, kunja kunja, kesho kutwa nakuja na Mwarabu mpya hapa, mmepata Mwarabu mpya nakuja naye, hota haraka, toka kabisa ndani, toka. La, hakutoka, anakwenda kutafuta gari yeye, anamwambia pakia vitu vyako tayari, fuso lile pale, kama kuna kitanda, godoro, vyote haya, anamwambia twende hapa, nisikuone hivi sasa. Ala, kampa talaka, anamfukuza ndani, wakati Uislamu unamwambia abakie pale pale kwanza mpaka muda gani waende umalizike, lakini haya hakuna kabisa. Ndio maana hizi talaka zimezungumzwa kwa nyingi, kwa sababu watu wamekosea kabisa, ya kwamba mtu anamtoa mke wapi nyumbani, anamfukuza. Lakini kumbe Uislamu ulimtaka kwamba mwanamume ambakishe mke pale, na mwanamke hatakiwi atoke ndani, bali abakie pale pale, isije ikawa tena kina mamkwe au nani amwambia hata sikakuacha, hakutaki toka ndani, si pala pake, bali Uislamu mwanamke anatakiwa pale abakie, asiondoke. Walau anasema anatakiwa, wala yajuzu laha, wala haijuzu an takhruja, kutoka mwanamke yule kabisa, isipokuwa sema illa, isipokuwa idha irtakabati fahishatun muhaqqaqatun, atakapofanya kuyapanda makosa, yani uovu uliokuwa wazi kabisa. Mwanamke sasa umemweka ndani, inabidi unampa huduma vile vile kama zamani, asubuhi, cha mchana, cha usiku, isipokuwa moja tu la kukutana katika tendo la ndoa pale limekatika, lakini huduma ya asubuhi, ya mchana, ya usiku ziko pale pale mpaka eda imalizike pale. Basi ikiwa mwanamke yule atafanya maasi sasa yaliokuwa waziwazi, basi sheria taadhara maha albiqau, itakuwa vipi? Ni udhuru kubakia mwanamke yule katika nyumba ile. Sasa itabidi atolewe. Sasa imekuwa analeta wanaume ndani wazi wazi, watu waone, ah, kapita naye fulani ndani humu, mume hayupo, najua kabisa kitoka yeye anatia wanaume ndani, huyo itabidi ndani asiweko tena, hafai kukaida pale, ende kwao. Lakini kwa pale ikiwa anajichunga heshima zake, basi naam, atabakia pale pale mpaka eda yake imalizike. Kuna lengo maalum au aliposema ya kwamba la tadiri laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui huenda Allah akazusha jambo lipi. Tega sikio.
Fa innahu yake la yadri, huenda laalla Allah, huenda Mwenyezi Mungu yuhdithu fi qalbihi, akazusha ndani ya moyo wake ma yughayyiru halahu, ambayo yakubadilisha hali yake mwanamume yule, wayaj'aluhu raghiban fi zawjati, akana raghaba sasa ya kunini, ya kumrejea mkewe. Yuko ndani hadi pale. Mwanamke unatakiwa umpe huduma, na kama kujipamba ndio muda ambao kujifahamu, anajipamba zaidi pale, chakula anakuwekea pale, ukimwona ndani anatembea alivyotia wanja na rangi ya mdomo ndani, utasema huyu asiondoke tena huyu. Wewe ushamfukuza ndani, utakuwa na hamu gani ya kuja kumrejea? Lakini yuko ndani katulia na anaendelea bado kutia vipiko vyake na vitu vyake ndani, na unaviona ndani. Ukienda pale, ukiingia ndani kupeleka huduma, unaviona, bila shaka moyo utageuka. Kama alikuwa ni hasira za shetani, shetani atakaa pembeni, utaona hapa ta siwezi kumkosa bibie fulani sasa, kwa sababu kageuka. Lakini umemfukuza sasa, inakuwa ni mtihani, hayupo tena. Kwa hivyo raghaba ya kumrejea mwanamke yule itakuwa iko mbali, huna habari naye. Na ukipita barabarani ukiviona vingine vinatembea, itasema ile kule basi, ile kule ndo nishamwacha. Lakini kama yuko nyumbani, Mwenyezi Mungu anapozungumza maneno haya ni ya kweli kabisa. Wangapi leo wanaacha wake zao baada ya kuacha talaka ambazo zimemalizika, anaanza kuchungulia madirisha sasa kwa watu wake zao. Ashaolewa zamani mke yule, anakwenda kuchungulia dirisha la nyumba nyingine ya mkeo aliokuwa zamani. Anaomba mzee, vipi? Niliamua lakini ilikuwaje kwanza? Kumbe alikuwa hajiamini, kalitoa talaka kiasi ambacho sasa anaanza kuadhirika. Kwa hivyo maelekezo ya Allah, endapo utamwacha mwanamke atabakia nyumbani, naam, roho itarudi. Mshazaa watoto watatu wanne, ukitizama nani atakuja kulea hawa? Basi naam, roho pale pale, kama shetani kapita, basi inarudi. Ndio maana Allah akasema la tadiri, hujui, la ala Allah, huenda Mwenyezi Mungu yuhdithu baada dhalika amra, akazusha jambo jingine. Leo umemtoa, umechukua fuso, umwambia jaza vitu vyako kwenu hivi sasa nisikuone, ushampeleka kule, roho imekurudi. Hasa ulitoa kama 70,000 au 80 kumresha kwao, sasa roho imerudi, utoe tena nyingine ukamchukua umlete pale, hasara hii. Lakini ungekubali maelekezo ya Allah, ni kutamka tu, mke wangu nimeshakurejea, basi unaye pale na mashahidi wako hapo, unamchukua pale pale, mko ndani, mnaendelea na maisha. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Hii mada ni ndefu sana ya kutoka na muda, inshallah wacha tufike hapa, lakini maelekezo ya Uislamu unavyotutaka, basi mwanamke baada ya kupewa talaka abaki ndani ya nyumba mpaka ile imalizike. Baada ya kumalizika ida, basi mwanamke hapa ndo anatakiwa sasa atoke ende zake nyumbani. Kumfukuza ndani mwanamke ati kwa sababu tu umepata mwanamke mwingine aliye Mwarabu, aliye nani, aliye nani, ukamtoa ndani, hapa unamwonea, bali unafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema fakad dhalama nafsahu, huyo mtu kaidhulumu nafsi, kachupa mipaka ya Allah. Kwa sababu maelekezo ya Allah yanakutaka mwanamke yule baada ya kumpa talaka abakie ndani mpaka ile imalizike, baada yake imekwisha ida, hapa ruhusa kurudi kwao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذيب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، وإن كان في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه، وإن كان قليلا فأكثره، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، وأقم الصلاة.